You. Asante sana. Tafadhali tuketi, wale wako na viti. Family ya Mheshimiwa Kiaraho wakiongozwa na Dr. Kiaraho and the immediate family, wachungaji wetu kanisa ya Machakara, viongozi wetu ambayo wamefika, andũ a Karau mũrĩega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ona ni ndakinya mũciĩ ũyũ na twoka na mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Maina wa Kamande, ndĩ mũtimũĩ, mũthuri witũ wa itũra na mũthuri wa bata wa rũrĩrĩ, nĩ twoka nake. Ona ni ndoka mũciĩ ũyũ kũrehe ndũmĩrĩri ya macakaya na gũka kũrehe mũcumarĩ wakwa, tondũ ũcio nĩguo mũtugo witũ wa Gĩkũyũ. Mũciĩ wĩna maithori tũgoka na ngacibũ kũgiria arĩa mekuo. Tũtinahota gũka mbere ĩyo, ona nyina Kĩaraho e Nairobi nĩ ũndũ wa mĩbango ya rũciũ, no nĩ twakena tondũ brothers yake me haha na family ĩrĩa ĩngĩ. Na thengio mũno andũ arĩa mũkoretwo mũgĩũka mũciĩ ũyũ kũrehe mahoya, thengio mũno andũ a itũra nĩ kũnyitĩrĩra mũciĩ ũyũ. Mheshimiwa Kiaraho nĩ mũrata wakwa wa bata mũno wa gĩtĩ kĩa mbere. I served in the 12th Parliament with the Honorable Kiaraho, na tulikuwa pamoja katika Transport Committee, and he was my confidant and my great friend. Even after the elections, he was elected on Jubilee, and we were in UDA, we continued being good friends. And that is why I've come, because it's what friends do. I've come to join the family and the people of Ol Kalou to say goodbye to our great friend and to honor him for the work he has done for the people of Kalau. Let me also tell the people of Kalau, asanteni sana for the trust you had in the late Kiaraho. Mkamwamini, mkamchagua mara tatu. Nataka niseme asante. We want to say, Dr. Kiaraho, we have a big challenge. You are a medical doctor. Na hii maneno ya saratani. The challenge of cancer is a great challenge to this country. And that is why we are getting very agitated when we find machines for treating cancer at Kenyatta National Hospital have broken down. When we find SHA is not working, we get very, very agitated because our people are going through anguish and torment as they try to get medical care. So sisi tumekuja kusema kuungana na watu ya Nyandarua, na kesho tutakuwa pale kwa hiyo sherehe kubwa, na tunataka kila mtu afike. Na mimi nataka niseme tumekuja na amani. We've come to honor Honorable Kiaraho in peace. The people of Nyandarua and ourselves are peaceful people. Na sisi tuko na heshima na family, tuko na heshima na marehemu Kiaraho. Na tunaomba viongozi wote waweke amani. Na mimi naomba watu ya Nyandarua wote waweke amani. And sisi hatujakuja kushindana na mtu yeyote, hatujakuja mashindano. Mashindano iko next year mwezi wa 8. Hiyo tutakuwa na mashindano kwa debe. For now tunakaribisha kila mtu akuje kwa ceremony ya Kiaraho kesho, tukue pamoja. Na mimi naomba wale waheshimiwa ambayo wanatembea na rais, not to mislead him, ya kwamba ati akija hapa Nyandarua ati oh, Methu asiongee, oh, Riggy G asiongee. Tunataka kumwambia hawa, tunataka kuambia hao akina mama county, nyinyi hii shimo Ruto ako nyinyi mliweka yeye. Tuliambia yeye asiguse mlima, mkamwambia aguse. Nyinyi waheshimiwa. Akina Methu akamwambia usiguse, huyu Wanjiku wa Moi akamwambia usiguse, nyinyi mama county na akina Kwenya mkamwambia aguse nini? Si, iliteleza. So you people have put Ruto in a difficult situation he is in. Don't put him in more complicated situation by advising him that he can come to Nyandarua ati akataze Methu kusalimia wananchi. Don't, eh? Don't mislead Ruto that he can come to Nyandarua ati akataze Riggy G kuzungumza. Don't, because watu ya Nyandarua ni watu ya amani. Tunakuuliza President ukuje, tunakuheshimu na tutakuheshimu, na hatuna shida na wewe. Shida yetu na wewe tutatatua mwaka ujao, but for now utapata heshima yako kama rais wa jamhuri.
Kuja waomboleza na sisi utuongeleshe, lakini ukifuata ile advice nasikia unapewa na hawa wabunge ati wataleta watu kutoka wapi na wapi, hiyo watu yote wanaletwa ni wafuasi wangu, ni wafuasi wa Methu, na wanatupigia simu wanasema wanafurahi kuja kutuona. This is our supporters. And what you know, ni mzuri William Ruto ajue alinitoa kwa ofisi, lakini hakunitoa kwa roho ya watu ya Nyandarua. Hiyo ajue, si ndio? Na ajue ni wabunge alitumia kunitoa, watu ya Nyandarua hawakunitoa kwa ofisi. As far as the people of Nyandarua are concerned, Deputy President walichagua anaitwa Riggy G, na hao watu ya Nyandarua wanataka apewe heshima ya zile kura walipiga, because hawakupigia huyo mwingine. So rais atapata heshima yake, naibu wa rais ambaye alichaguliwa na watu ya Nyandarua apate heshima, inakuwa namna hiyo. So unless we don't want maneno mingi, tunaomba tu, tunasikia ati wanakuwa advice, oh, hawa kina Riggy G ati pahali watalala ati wasifungiwe wasifike, oh sijui ati, oh sijui ati wakifika kwa ceremony bibi ya Kiaraho akataza kila mtu ati akuite wewe uongee alafu uende. Bwana President, hao watu ya Nyandarua ni watu wazuri, ni watu wazuri sana na watakupatia heshima yako. Please come, let us honor Kiaraho in peace. Pia ukija uheshimu viongozi ambaye wanapendwa katika hii Nyandarua. And if you don't know, because akina Faith may cheat you, it's also good that you know 98% of the people of Nyandarua ni wafuasi ya Riggy G. Yeah? It's good you know. I know walikuwa wamekuambia ati ukifukuza Riggy G atasahaulika baada ya wiki 2. Sasa tunaenda the second year. Na kila mkutano wewe na watu yako wote, watu ya ODM, kila mtu Kenya anaongea mambo ya Riggy. Na ni mwaka ya ngapi? That is the situation. So we want a good ceremony, tupeane heshima. Sisi tupewe nafasi, we honor Kiaraho. Alafu wewe urudi kwenu na sisi turudi kwetu. Si ndio? Si iko namna hiyo? Mimi naomba tu, there is no need to antagonize the people of Nyandarua. It's unnecessary. These are good people. Just let them be. Let them come and honor the MP. Let them appreciate their leaders, because that's who they are as a people. But if you come na upate advice ambaye haifai, like the way they misled you 1.5 years ago, wakakuweka kwa shimo, then ukuje Nyandarua usikize hawa. Sasa ati huyu Faith ati amepewa 4 million to mobilize people. All those people she is mobilizing are our supporters. Si ndio? Na wakija hapo ni watu wetu. So hata askari wote wakuja wasaidie kulinda amani. We are peaceful people na hatuna maneno na mtu yeyote. We have no problem with anybody. We are good people. Na mimi nauliza watu ya Ol Kalou wote, watu ya Nyandarua wale wataweza kufika huko, mfike hapo, tukuwe na sherehe nzuri, tumuage our son apumzike, si ndio? Mimi sitaki niongee mambo ya uchaguzi itakuja, siwezi. Mimi ni mzee na niko na heshima. We cannot talk about by-elections when Kiaraho has not been buried. Sisi na desturi zetu, mila zetu kama jamii ya Wakikuyu, hatuwezi rithi mtu hajazikwa. We cannot discuss the replacement of the David Kiaraho before he is buried. Nimeona jana huyu Soprano akipiga kifua jana, sema umemuona? Ati oh, nitakuwa huko Ol Kalou, sijui mtaona kivumbi. Wewe Soprano, wewe please, I know you have learned bad manners from Ruto because you are our son. You know our traditions and customs as the people of Mount Kenya. We don't discuss inheritance of anybody before he is buried. Those are our ways. Sasa hii tabia umefundishwa na Ruto ni ya nini hii? Ati unaenda huko kupiga kelele, oh, watu wataniona, nitakuwa huko Ol Kalou. Wewe Soprano, tulia. Hold your horses. Hold your horse. Ngoja kidogo Soprano. Let us bury Kiara.
Sasa kama uko na maneno si utakuja uongee. But mimi na watu yangu, we cannot discuss mambo ya uchaguzi, mambo ya by election until my brother the Honorable David Kiaraho is buried, because that is our tradition. Na sisi ni watu ambaye tuko na nidhamu, ni watu ambaye tuko na heshima. Nĩguo andũ aitũ nĩ twacira macio mangĩ tũtirĩkĩaria o ũndũ na ihinda rĩake. Gaka ti kahinda ga kwarĩria maũndũ macio ndĩraiguire mũndũ ũcio akĩaria nĩ mũndũ mũtukane ndĩramenya nĩkĩ arauga. Eh? Mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũkũndũ, mũcera na gĩthĩnji. Rĩu kamwana kau kabundithĩtio mĩtugo ĩtarĩ mĩega nĩ ũndũ ũrĩkũ? Rĩu nĩ mĩtugo ĩrĩkũ rĩu? Eh? Kĩaraho ndarĩ arahurũka, tũtirĩ tũramũikia tĩri-inĩ, na no ũraria atĩ ũrĩa ũgũka gwĩka campaign. Ithe kũu ti kũherekia andũ. Ithe ti kũherekia andũ a Ol Kalou. Tũreke twambe tũthike Kĩaraho. Twarĩkia kũmũthika rĩ, gĩthurano gĩatangathwo tũtirĩkĩaria. Kana tiguo? Rĩu rĩ, arĩ o kũrĩa, ndarĩ arauma harĩa akometio. Ndũreke mũthuri ũcio ambe ahurũke. Ndũreke family yake ambe ĩkĩrĩre. Ndũreke ona ithuĩ twambe tũkĩmũrĩre. Baadaye tũtigũkĩaria maũndũ macio mangĩ. Eh? No andũ macio nĩ kari tondũ nginya Raila mamũgaire mwĩrĩ ũtarĩ ũrakinya Kenya. Eh? Si mliona? Huyu hii ODM ilichukuliwa kama Raila hajatoka India. Waligawa Raila akiwa India kabla hajafika Kenya. Eh? Kwa hiyo nĩ mona kamwana gaka. Eh? Nikabundithĩtio mũchang'ang'a. Nikabundithĩtio kĩ? Mũchang'ang'a. So tũrakwĩra we Soprano hĩnjio nĩ maku. Eh? Amba ũtige na andũ aya Karau mambe marĩ mambe metikire maiganĩre atĩ Kĩaraho witũ nĩ eka atĩa. Koguo niĩ njuge Kĩaraho one, when MPs were being intimidated and coerced by William Ruto to remove me from office, alipigia Kiaraho akiwa mgonjwa ng'ambo, akamlazimisha akuja nitoe. Kiaraho akakataa. Eh? Na Kiaraho akanipigia simu akaniambia, I cannot, we are good friends, I cannot betray you and I cannot betray the people who voted for you. And that is why we are here. Na twĩ kũrĩa kwagĩrĩire. And we are here because the people of Nyandarua wameniambia nikuje tulie Kiaraho pamoja. Katiguo andũ aitũ. Katiguo andũ aitũ. Nĩ tũkorana kũrĩa rũciũ. Nĩ mũgakorwo kuo. Tene biũ. Eh? Atĩ kĩ? O nĩ mararaja. O nĩ mararaja. Koguo thank you mũno, brother cia Kĩaraho, poleni sana once more. Pole mũno andũ a itũra, Ngai nĩ agũtũteithia, nĩ agũtũiguĩra tha. Kahinda gakinya no tũrĩ ona mũtongoria ũngĩ. Katiguo? No kahinda gaka reke tũcakae na family, reke tũhe Kĩaraho gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, na niĩ nĩ ndacokia ngatho na njĩra nene mũno mũno mũno. Niĩ nĩ njokagia ngatho nĩ mũtumia ũgwĩtwo Wanjikũ wa Mũhĩa, nĩ ngatha ya rũrĩrĩ, ũyũ ndangĩendia rũrĩrĩ na ndangĩtĩkĩra. Na of course gĩtungati John Methu, mũtongoria wa bata, nake mũndũ ũtangĩendia rũrĩrĩ. Katiguo? Okorwo kũrĩ kura igĩrĩ mwaikirie cia bata nĩ icio, na ya Kĩaraho ĩrarĩ kura itũ ya bata mũno. Ararĩ ona ahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ nĩ aregire kũhũrana na rũrĩrĩ, na tukauga Ngai amũhurũkie. Nĩ aragerire ruo rũnene mũno, nĩ amũhurũkie na nĩ twetĩkĩra na gũtirĩ Ngai ndangĩũrio kĩũria. Katiguo? Koguo andũ aitũ nĩ mũkũgeithania? Eh? Arabu maũndũ makĩhorera rĩ, nĩ mũrĩũka kwĩnjerera wa Mũnyoro? Nĩ mũrĩũka? Mũgoka rĩ? Eh? Oh. Wa Mũhĩa? Wa Mũhĩa nĩwoka mũrehe? Asante sana. Thank you mũno, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩguo? Thayũ nyũmba.